Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Esther Daniel Mgata. Ila ninachojifunza katika kanisa hili, kwanza kabisa neno la Mungu linasema usiposhukuru kwa kidogo na kikubwa huwezi ukashukuru. Amina. Mimi ushuhuda wangu kwa kweli nashukuru Mungu kupitia mtumishi Nabii Joshua. Ushuhuda wangu ni kwamba katika maisha hapa mjini nahisi watu wengi wanajua kabisa ni maisha ya kupanga, alafu pia hata chakula tu unapata kwa kufanya kwa kununua. Amina. Ni kama wiki mbili zimepita, lakini yani kabla hazijapita hizo wiki mbili za hapa mbele, nilikuwa wiki iliyopita, yani kabla sijaja hapa, hiyo siku tulilala njaa kama siku mbili na watoto. Amina. Nikawa nawaza sasa tutatokea wapi? Mwanaume anaenda kazini, anafanya kazi, muda mwingine hamlipi, muda mwingine hapati hela, anakuja mikono mitupu, na mimi nipo nyumbani sifanyi kazi yoyote ile na sijui niende wapi. Nikawa naambia, lakini mimi ninachowaza moyoni mwangu ni watoto, ila mimi na mume wangu tunaweza tukafanya tukavumilia. Amina.
Amen.
Lakini siku nilikuja hapa kwa bahati mbaya sikumbuki ilikuwa ni Jumaa ngapi, ila tulifanya maombi mpaka mtumishi akasema kwamba Mungu amepokea maombi yenu, sina haja ya kufanya ya kuwaombea. Tukaomba sana ile siku. Namshukuru Mungu nilivyorudi nyumbani, mwanaume alirudi nyumbani akiwa na chakula cha kutosha, akiwa na mboga. Na tangu siku hiyo mpaka siku ya leo ninavyosema, sikukosa chakula nyumbani mwangu. Namshukuru Mungu sana. Najua na mengine nayoomba mbele za Mungu yataenda kutimia kwa imani nilionayo. Na nyinyi na imani sana, mtumishi Mungu akubariki sana kwa huduma.
Amen. Upo. Upo.
Amina.
Daudi anasema tutakufa bado tutafanyaje?
Tutaishi.
Ili asimulie matendo makuu ya Bwana. Hatutakufa kwa magonjwa wala kwa njaa wala kwa madeni.
Amina.
Mungu atatuneemesha katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Atakufanyia makubwa. Yaani ulivyoshuhudia hivi, mimi nafungua yote yote yaje kuanzia dakika leo katika jina la Yesu. Tengeneza duara. Amen.
Amen.